Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, zimepita wiki mbili baada ya serikali kuamuru wafanyabiashara wa machinga waingie ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Kama ilivyo ada yetu, tunafuatilia maendeleo ya biashara na wafanyabiashara wa maeneo haya ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Leo hii tunaangazia watoa huduma na wauza vocha za mitandao mbalimbali ya simu za mkononi ambao wapo katika soko hili. Eneo hili unaoliona hapa kulikuwa na watoa huduma wauza vocha wa mitandao mbalimbali ya simu, lakini serikali baadaye waondoa watoa huduma hawa na kuwahamisha na kuweka katika eneo jingine, eneo ambalo serikali imewaweka vijana hawa wauza vocha, watoa huduma za mitandao mbalimbali ya simu. Hebu eleza changamoto gani ambazo wamekumbana nazo? Umetoka pale nje, sasa hivi umewekwa hapa eneo ambalo sasa hivi halina mvua wala nini. Unaona kuna tofauti gani kuwepo nje na kuwepo ndani?
Tofauti ni kuwa wateja huku juu hawafiki, ni tungeomba labda tungepelekwa pale chini tuangaliane pamoja na wakina mama, sisi tukaa upande wa juu huko, wenyewe wakaa upande wa chini, maana wateja hawafiki huku juu.
Ukiwa pale nje usione kwamba mvua inakunyeshea na nini?
Pale nje hata bora mvua ininyeshe, lakini nipate kitu kuja na nini, mvua ininyeshe, lakini nijue kitu ninachoenda kutafuta.
Nyinyi mnalipa gharama yote hapa au mnatoa huduma tu? Yaani maana yangu ni kwamba mnalipa gharama yoyote, labda mnakata, mnalipa ushuru nini au kitu gani?
Ushuru sisi hatulipi.
Hamlipi.
Ndio
Kwa hiyo wamewatoa pale wameweka hapa bila kulipia chochote.
hapa juu hatujalipa chochote.
Huoni kwamba hiyo ni nafuu kwenu?
Sasa inaweza ikawa nafuata, sisi tulikuwa naomba hata wangesema tu tunalipia hata kwa mwezi 15,000 hata 10,000, tunaweza watu weke sehemu ambayo ni rafiki kwetu.
Ya biashara, mtoa huduma wa muuza vocha, sio?
Eh.
Labda una maoni gani juu ya kwamba mlikuwa nje sasa hivi mmeingia ndani?
In short kwamba tumeletwa huku bwana, lakini huku kidogo sio. Sababu hapa hali ya wateja hamna. Yaani kama hivi unaona toka asubuhi watu hapa wamekaa kama unaona sisi wanapiga story huko, mwingine anapiga story, hamna wateja.
Labda unadhani kwamba watu hawajazoea kwamba mlikuwa kule chini sasa hivi wamewaleta huku juu?
Sio kwamba hawajazoea, mtu mwingine unakuta ni uvivu kwamba kupandisha mpaka huku, si anaona kero hii, bora aende labda mbele huko, au wengine wameshazoea kwamba anaweza akashuka hapo kwenye gari kidogo akapata huduma akapanda gari akaondoka.
Ulikuwa unashauri nini sasa?
Mimi nilikuwa nashauri bwana, serikali jaribu kuangalia. Na sawa imetutoa, lakini sasa kwa eneo iliyotuleta huku juu sio sahihi.
Lakini kumbuka kwamba nyinyi hamlipii chochote, mmepewa tu bure kule mlikuwa mnakaa bure na hapa mmekuwa bure.
Ni kweli, ni kweli, sawa hatulipii. Basi kama ingekuwa ni kigezo kwamba kulipia, basi ni bora wangesema kwamba inabidi umlipie kiasi kadhaa, labda ushuru na nini, ili tujue.
Iwapo watasema kwamba mlipie, nyinyi mtakuwa tayari kulipia.
Kama watasema tulipie na turudi pale, si tupo tayari.
Naye mwingine huyu hapa, labda una maoni gani juu ya kwamba mlikuwa nje sasa hivi mko ndani? Labda maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu naona kwanza, cha kwanza biashara ni ngumu.
Sauti kidogo, sauti.
Cha kwanza biashara ni ngumu. Mimi ambacho ningependekeza ili sisi wauza vocha tuweze kuuza vizuri na kupata wateja wote wanaouza pembezoni shuke nani pembezoni kwenda Soweto wapi pembeni, natakiwa wote wawatoe ili iwe inafahamika ni sehemu moja tu inayopatikana huduma kama hizi.
Kwamba watu wa huduma wa vocha wawepo eneo moja.
Eneo moja ambapo inakuwa ni rahisi hata mteja kutoka sehemu anajua naenda kupata huduma sehemu fulani, kuliko kwamba wengine wakawa chini pembezoni, wengine tukawa juu. Kwa hiyo sisi huku inakuwa biashara ngumu, mtu inakumuia vigumu amwache mtu aliye chini aje atufuate sisi huku. Kwa hiyo cha msingi
Ushauri wako ni kwamba uwepo utaratibu maalumu, makundi maalumu yakae katika maeneo maalumu, ili mteja anapotoka eneo moja anakwenda eneo jingine anajua kwamba hapa anaenda kupata huduma fulani, sio?
ndio ushauri wangu huo, kwamba yani kizuizi kikubwa kwamba walio chini wanaofanya biashara zinazofanana na sisi ndio wanaoweza wanasababisha sisi tuweze kushindwa kufanya biashara huku juu. Cha msingi huku maeneo sasa Kabwe kwenda Soweto hivi watu wengi wanauza bidhaa zetu ambazo tunauza laini hizi, ambapo wengi nakuwa ni vigumu aje tufuate sisi huku juu, alafu angali wale wako chini.
Na mnakutana na watu wa huduma wengine hapa za vocha za simu, wanasajili laini ya mitandao mbalimbali. Walikuwa mara ya kwanza walikuwa kule chini, sasa hivi wameletwa hapa juu. Una maoni gani kwamba ulitoka pale chini umeletwa hapa juu? Pale ulikuwa unanyeshewa mvua, sasa hivi hapa uko katika sehemu ya stara. Labda unasemaje je, ujue kwamba
Swala ukisema swala la kunyeshewa na mvua kwangu mimi huwa sio tija sana. Mimi naangalia mfukoni kunaingia na kitu kinapatikana mfukoni kwangu. Yaani nimekaa hapa sina chochote tangia asubuhi, sina hata 100 ambayo nimeipata nimeingiza pale. Wateja niliokuwa nawapata kwenye eneo lile pale ni tofauti na hapa. Nilikuwa nawapata wateja pale wanashuka kwenye magari, wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Sawa, ni wapita njia ambao wanapita. Kwa saizi huku hawaji.
Kwa hiyo kwangu mfukoni ni ngumu. Kwa mfano kama ndio saizi unakuta una mtoto, mwezi wa kwanza ni shule, hatuelewi tutafanya nini.
Kwa ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kuomba pale pale watu tafutie tu namna ambayo ni nzuri, wanaweza katukalisha, ambayo mazingira wao wanasema ni uchafu ikawa ni usafi, ni vizuri, wakaplani vizuri. Tunajua ni wasoma ambao wanakaa vizuri.
Nimeambiwa kwamba nyinyi hamlipi ushuru wowote halmashauri ya jiji, lakini wamewatoa pale, wamewaingiza hapa kwa wema tu kwamba muingie ndani kutoka nje. Labda hili unalizungumziaje?
Unaweza ukawa ni wema kwamba wametuleta kwa hapa, lakini kilichopo ni kwamba amekuleta kwa wema, lakini upati chochote. Hata ushuru utaulipaje wakati upati chochote ambacho unakiingiza mfukoni?
Kwamba pale ulikuwa ulipi ushuru na huko bado hulipii chochote.
Kwa hata nilikuwa ni vile vile, siwezi kukataa, ni vile vile. Kwa hiyo hata nikikaa pale anaweza kaja akanipa utaratibu ambao ni mzuri, ni pale pale, maana wateja nao wategemea mimi ni hizi movement za watu ndio nao wafuata mimi.
Kama itatokea kwamba halmashauri ya jiji itawaambia kwamba mlipe ushuru, mko tayari kulipa ushuru na mkarudi tena pale pale?
Kama itatuambia turudi kwa pale tukalipa ushuru tu, wakubaliana nao, utakataa nini?
Ndugu, una maoni gani juu ya hili?
Mimi hapa kwanza nakusema kwamba kwa sisi hapa biashara yetu tunayoifanya hii kwanza ni biashara ya muonekano. Biashara ya muonekano. Na biashara ya muonekano wetu kwamba ni tofauti na biashara zingine. Sisi wakati tupo pale mbele, mteja alikuwa anashawishika, mtu anatoka kwenye gari hapa anatembea, anapita njia, anashawishika na huduma zetu kwa pale tupo kwa pale mbele. Lakini tulipo huko juu, sawa ndio wana lengo zuri kwamba tuweke huko, lakini mteja mpaka aje kupanda ngazi afike huko juu, anapata shida kupata kuja huko juu. Lakini kwa pale tupo kwa chini, mteja yoyote awe kwenye gari, awe anapita njia, anakuwa anashawishika na huduma zetu. Alafu kuhusu swala la ushuru, sisi hapa tunalipia nini TCRA moja kwa moja. Yaani kwenye kazi zetu tunazofanya tunalipia moja kwa moja TCRA. Yaani katika mapato yetu ya kamisheni ambayo tunapata kila siku, kuna makato ambayo yanalipiwa ni TCRA, yanakatwa moja kwa moja. Kwa hiyo maana ukiweka utaratibu mwingine kwa sisi pale kuweka pale mbele, sababu biashara ni ya muonekano, itakuwa vizuri zaidi. Na maana tulikuwa tuna mara kwa tushakuombaga wakati yupo mkuu wa mkoa mwingine alituruhusu na akatupa na niliu akatupa kwamba tukaeje pale na tufanye nini mpaka pale tunani tukae vizuri stendi. So pale kuna wasaidia na abiria wengine. Wengine ilikuwa kivuli, tumeweka miamvuli lakini ni kivuli vile kwa abiria ambao ni wapo stendi pale.
Siwezi nikatoa sana maoni kwa sababu gani? Muda bado ni mfupi. Sawa, uwiano wa kufanya nani tathmini, at least hata ipita hata mwezi mmoja inakuwa ni rahisi.
Kuna mabadiliko makubwa sana yametukumba baada ya kuondoka kwenye vibanda vya mbao mpaka kuingia humu ndani. Kwanza ni changamoto za biashara. Unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unakuwa umepoteza baadhi ya wateja na ni kama unajipanga upya kuanza biashara upya. Kwa msimu huu wa sikukuu biashara haijachangamka kama tulivyozoea. Kwa hiyo siwezi nikasema kama imekuwa mbaya kwa sababu au imekuwa nzuri sana kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo unapoanza biashara lazima iwe na changamoto. Kwa hiyo ningeshauri kidogo hata serikali kwa msimu huu wa sikukuu ingejitahidi kidogo, hata wasibane sana, watuachie kidogo tuende hata maeneo ambayo tulikuwa tunajua tunaweza tukapata wateja.
Kama ulivyosikia maoni ya baadhi ya wafanyabiashara katika soko jipya la Mwanjelwa, hayo ndio maoni yao. Kutoka hapa katika soko jipya la Mwanjelwa, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.